Hayo niliyosema kwa uchache ni kata ya Kanyala. Lakini kwenye kata hii ya Kasamwa, maeneo tuliyopo hapa, amesema diwani mwanamama, diwani mwenye uchungu na wananchi wa Kasamwa kwamba wamepokea pesa na wamezisimamia, zimeenda kutoa huduma kwa wananchi wa Kasamwa. Tunakupongeza sana mama yetu kwa kuonyesha kwamba kina mama mnaweza na mko tayari kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Mmepata bilioni 4 kwa ajili ya shughuli za maendeleo ndani ya kata ya Kasamwa. Pesa hizo zimekuja kuwahudumia wananchi wa kata ya Kasamwa. Mmepata kilomita 0.6 ambao mmetengewa fedha bilioni 1 na shughuli nafikiri inaendelea. Mmepata milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari mpya ya Kanyasu. Mmepata milioni 135 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la watoto wa kike CCM oye. Na ndugu zangu, sababu ya kuleta bweni la watoto wa kike kwenye kata zenu ni kwamba tunawaandaa watoto wa kike ili waweze kuwa viongozi miaka ijayo, tuweze kuwapata wabunge wanaotokana na kina mama, tuweze kumpata rais tena anayetokana na wanawake. CCM oye. Tumepata milioni 100 kwa ajili ya shule za msingi, ukarabati wa shule za msingi, na pesa zimeshaletwa na shughuli zinaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Kasamwa, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewakopesha maendeleo, amewakopesha imani, na yeye ana imani kwamba wakati utakapokuwa umefika na nyinyi mtakwenda kumlipa imani yenu. CCM oye. Na kwa bahati nzuri pesa zote zinazoingia kwenye shughuli za maendeleo hazibagui chama, hazibagui itikadi ya mtu, wala hazibagui kabila la mtu. Yeye anatuhudumia wote pamoja na wa vyama vingine. Ndio maana nimesema tusije tukageuka paka, akaja mtu kutusafisha, kumbe anataka kutunyonga, baada ya hapo atutelekeze. CCM oye. Tumepata milioni 220 kwa ajili ya ukarabati wa shule na mambo mengine yaliyo ndani ya kata yenu. Lakini ndugu zangu, hayo ni machache ambayo nilitaka niwaambie. Haya nayoyazungumza yapo na kwenye kata ya Bungwangoko, yapo kwenye kata ya Kalangalala, yapo kwenye kata ya Mtakuja, yapo kwenye kata ya Mgusu, yapo kwenye kata ya Nyankumbu. Maeneo yote pesa zimekuja. Ni ajabu kata moja kupata zaidi ya bilioni 33. Pigeni makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Pesa hizo zimefanya kazi kubwa. Tunaamini baada ya miaka mitatu, miaka minne hapa sisi tutakuwa na wasomi wengi wa kutosha, tutakuwa na viongozi waliozalishwa kutokana na uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake cha miaka 4. CCM oye. Nimesema nizungumzie kata hizo chache kwa sababu muda hautoshi, lakini ndani ya wilaya yenu, ndani ya manispaa ya wilaya ya Geita mjini mmepata pesa bilioni 22, bilioni 22 kwa ajili ya kilomita 17 za lami zitakazozunguka manispaa ya Geita. CCM oye. Lakini hawakuishia hapo. Ndani ya manispaa ya kwetu, ndani ya manispaa ya Geita tumepata bilioni 124 kwa ajili ya kutoa huduma ya maji kwa vijiji 28. CCM oye. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Geita, wananchi wa Kasamwa, kazi kubwa tumefanywa na serikali. Ninyi jukumu lenu ni kuendelea kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kuwahudumia.
Najua unahitaji muonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.